Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba huku changamoto zikiendelea kuripotiwa kuhusiana na mfumo wa bima mpya ya afya, hospitali sasa zinalalamikia matatizo ya kiufundi kuwahudumia wagonjwa.
Naam, hali hii sasa ikisababisha msongamano mkubwa kwenye hospitali zinazowahudumia wagonjwa wanaotumia SHA.
Naam, katika hospitali ya rufaa ya Kisii, wagonjwa waliokamilisha matibabu wamelazimika kusalia hospitalini kutokana na changamoto ya malipo.
Kama Mary Muoki anavyoarifu.
Ni katika hospitali ya rufaa ya Kisii. Foleni ndefu za wagonjwa walioruhusiwa kuondoka hospitalini ila hawawezi kwenda nyumbani kwa sababu ya changamoto za mitambo inayosimamia bima ya SHA kukosa maelezo yao. Wakiwa wenye unyonge, uchovu na shauku kubwa wanasubiri wasijue la kufanya.
Hii SHA nilikuwa nimeregister but haikuniletea feedback, so nimeng'ang'ana nikaletewa bill yangu ilikuwa inasoma 4K but nimedeposit 1950, zimenikosa 2000.
Anza kuprocess yangu ikafika katikati kwa sub county, haikuendelea kwenda hapo mbele, ndio maana sijalipa hadi saa hii. Hata niko hospitali wananiambia nilipe cash.
Wengine wameamua kusubiri ndani ya wodi huku wengine wakilala nje. Wale wasiokuwa na nguvu kama kina mama hawa ambao wamejifungua wanasalia vitandani wasijue ni lini suluhu itapatikana.
Kuja kuzaa after kuprocess hiyo nini process ya SHA kufika katikati ikakataa. Kaa saa hii nimelala siku 3 na wanaomba 8K. Hata Linda Mama yenye ilikuwanga inasaidia ishatolewa huko.
Hapa tunalalanga hata watatu, unaambiwa tu mtu yenye tunataka alale ni mtoto, we unaweza simama. Hiyo ndio challenges tunapitia hapa ndani, baridi ni ile tu saa pesa imekosa, tunaendelea tu kuishi.
Wasimamizi wa hospitali wanasema kuwa matatizo ya SHA yamesababishwa kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa ambapo zaidi ya wagonjwa 200 hawawezi kutolewa.
Saa zingine ile system inayotumika kwenye SHA inakuwa inapoteza network kidogo, wakati mwingine inarudi, so unakuta kuna kule kuchelewa katika kuprocess.
The credentials delayed to come to us, necessitating that most of the patients who were to benefit out of the SHA SHIF had to be delayed. So it's our sincere request to SHA that they work with speed and solve whatever outstanding issues are remaining.
Haya yakijiri, baadhi ya wadau wakizungumza kaunti ya Mombasa wakiendelea kupendekeza mfumo huu kuondolewa hadi pale changamoto zitakaposhughulikiwa. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.